Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima.
Alhamdulillah, tuna wageni wetu, shirika adhim, kikundi adhim cha Al-Huda. Mwenyezi Mungu awalipe dada zetu, kaka zetu na kiongozi wetu Bwana Hamza Mahane kwa kuteseka na kutaabika kwa kuona dhiki za wagonjwa, dhiki za wafungwa, dhiki za Waislamu, akaamua kuingia katika gurudumu hilo. Allah awajalie nyote katika kheri hizi mkutane nazo hapa duniani katika maisha yaliyokuwa bora kaburini mpaka akhira. Bila kusahau kikundi changu, alhamdulillah, kundi la mfano katika ulimwengu, sio Burundi ndugu zangu. Leo takriban tumeeneza sasa mwaka wa 27 katika harakati hizi.
Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Na ni kweli.
Tunawaombea dua kwa sababu wameiacha athari katika mgongo wa ardhi. Mimi na wewe tunaacha nini? Leo mama yangu huko hapa katika huyu umma wa Kiislamu, leo wewe unaacha athari gani? Leo mashehe zangu tunaacha athari gani hapa? Kwa lazima tuzingatie namna wenzetu wanavyokufa, namna wenzetu wanatangulia kaburini. Niweke maandalizi, niamini. Leo sauti yangu hii hapa unaweza ukaiona ni dhalili sana. Leo sauti yangu unaweza ukaiona ni ndogo sana. Wallahi nafsi zetu siku zitakuwa hazipo. Leo tukimtaja marehemu Sheikh Bure, Markazi alikuwa ni mtu maarufu sana, ametupokea vizuri na tulifanya harakati nyingi sana, lakini leo yuko wapi? Mashehe wengi ambao mnaowafahamu walifanya mangapi? Leo wako wapi? Wanaharakati wengi wenye kufanya harakati kama hizi leo wako wapi? Ni wazi kwamba washatangulia kaburini. Kule wanapokwenda watapata starehe kama watakuwa wametengeneza kheri katika kaburi zao. Na maandalizi ya kaburi yanaanza leo. Maandalizi ya kaburi yanaanza leo, wakati ungaliki na uhai, wakati ungaliki na muda, ili pia tuzingatie na tumuombe Mungu atujalie tusiondoke bila tujaiacha athari katika mgongo wa ardhi. La mwisho la kumalizia, mama zangu, tuyatembelee makaburi namna tunavyoyaona makaburi. Kuna watu ambao wamemezwa kule, ni maarufu sana. Kuna watu ambao wamemezwa kule. Juzi mimi nimepata taarifa, kuna mtu anatoka Ulaya alikuja kusalimia ndugu, lakini pasipoti yake na visa yote imebakia hapa hapa. Leo yuko kaburini. Kwa hiyo kuna watu ambao kaburi imewameza na mali walizokuwa nazo na utajiri waliokuwa nayo, manyumba waliokuwa nayo, lakini ardhi inampatia kipande kidogo tu, ni kipande kidogo tu ambacho hata watu watano hawawezi wakaingia katika ile shimo. Tuyazingatia hayo sana mama zangu. Makaburi yanatutosha sisi kuyaona. Ukiliona kaburi namna leo hapa mama zangu, umeona hawa wamekaa hapo kwenye hicho kiti, lakini wanyanyua hawa mama waambie waje waekae hapa kwenye haya matope, majibu yao yatawaambia hatuwezi tukaikaa hapa, tutachafuka. Lakini siku utavikwa sanda, utaingizwa mle ndani na matani ya udongo yatakumiminikia, na ndio sanda ni nyeupe, lakini utasema sanda yangu mimi mbona itachafuka? Lakini hapa huwezi, kwa sababu bado akili zinakuonesha hichi kibaya hichi kizuri. Namna gisi akili na kusaidia kupambanua, kuikaa sehemu nzuri na kuikaa sehemu mbaya, ndivyo akili yako pia kusaidia kupambanua, ili ukakuja kukutana na kheri ambazo utakuja kukutana nazo kaburini. Kaburi ni moja katika mabustani ya peponi kwa yule atakayefanya mazuri.
Kaburi ni moja katika mabustani ya peponi, lakini kadhalika kaburi ni hivyo hivyo, ni moja katika mashimo ya motoni. Nimalizie hapo mama zangu kwamba harakati ambazo hizi tunazozifanya, kuna watu ambao wanafanya harakati kubwa sana, ni wanadini alhamdulillah. Wakina Khalid Mabet, ukiangalia umri wake takriban zaidi ya miaka 20 wako hapa hospitali hapa, harakati za nguvu sana zinazofanyika. Mimi na imani hapa tukiulizana, waliokuwa Ramadhani mwaka jana utakutana leo pia hawapo. Hata hawa tukiulizana pia waliokuwa Ramadhani mwaka jana utakuwa hawapo. Tumwombe Mungu na sisi atujalie tuje tukutane na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Vyenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.